Jana jioni, jana tulienda Tanzania. Tulienda kwa Suluhu sababu tulikuwa tunataka kuiombea nchi hii msamaha, lakini walakini hatukumpata. Tukaacha, tukamwache hiyo kazi, tukamwachia Mwadime. We had a good time. Tulienda sisi, Pastor Kim, tulienda mpaka mpakani. It is 10 minutes actually from here. Tutawapeleka sisi ambao tunaijua Tanzania vizuri. Sasa lakini ninapoona hata mchungaji wetu yule aliye mbali sana kutoka Meru, ninawezwa na huu upendo wenu. Na mimi ninaomba ya kwamba huu upendo watu wa Taita Taveta ambao mmeonyeshwa na kanisa letu, mtauambukiza kwingine, muambukize wengine kupenda Mungu. Sababu mimi nimeona wamama wengine hapa, wazazi wangu, nikaimagine wamelala kwa barabara, wakija ni mwato mademwede muno. Na sikuwa nimefikiria siku moja nitapata watu ambao ni wa roho yangu. Sikuwa najua kuna watu wa roho yangu. Na kama vile Paulo alisema ya kwamba Mungu ampe watu wa roho yake. You have proved to me that I was called for this. Thank you. Thank you so much. Asanteni. Asanteni. Huu ni upendo. Kutafuta pesa zenu na vile ambavyo ni kugumu, mje muonyeshe pasta wetu Peris upendo kwa sababu ya kupenda huduma yetu. Umenifanya vizuri. Niko na ndugu zangu hapa wawili, Colombo na John. Wako wapi? Wameketi wapi? Ndio wale pale. Hao wametoka na pikipiki Nairobi, zile pikipiki kubwa. Una imagine mtu anaweka pikipiki yake mafuta ati ndio asichelewe, anaweka. Sisi huendesha pikipiki pamoja. Wakati nimewaona nimewauliza mmekuja, wakasema hey, Bishop lazima tukupeleke. Kwa mtu wa kawaida it will mean nothing. But to us who are in ministry, ukiuliza hawa wachungaji, kupata watu wanaokupenda sio rahisi. Mungu awabariki. Mumeweza roho yangu. Pastor Peris ako pale, amenisalimia hapa akalia. Akaniambia sijawahi hudumu miaka yangu yote ya uchungaji, sijawahi hudumu kanisa ambalo lina upendo namna hii. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja kwenu, mimi niliwakuja kuwafunza upendo. Na huo upendo naona umeingia. May God bless you. Nimefurahi sana. See, that was my only way to express my happiness. Sababu nilikuwa nafikiria tutakuwa tu hapa wale watu tulikuja. Lakini nasikia hata wengine mabasi yamefungiwa kwa njia kwa sababu ya kuja kuonyesha watoto wenu ambao mmezaa ya kwamba mnawapenda. Watu wa Taita Taveta, huu ni upendo mkubwa sana umeonyeshwa na hawa watu. Na hata nyinyi lazima mpendane. Lazima muonyeshe watu wengine upendo kama ule ambao umeonyeshwa leo na hawa watu. Ni safari ndefu sana, na sisi tumeaibika sana. Na mimi nitaambia wachungaji wa JCM, Wakati tumefika hapa tumeona Pastor Peris huwa anafika Nairobi hata mbele ya wachungaji wengine hapa. Huwa anafika asubuhi mapema, tukienda kama ni ordination ama nimeitana mkutano. Pastor Peris anafikanga asubuhi na mapema. Leo nimeona upendo, sababu sikuwa nafikiria anatoka hapa, ya kwamba tuko hapa Tanzania, ni ile, ile nyumba iko Tanzania. Lakini Pastor Peris anafikanga mbele ya wachungaji wengine ambao wanatoka maeneo ya karibu. Na hakuna I think ni ordination mbili tu hajakuja. Na ni wakati mlikuwa na msiba hapa, na huo wakati mwingine ambao tulikuwa juzi, tulikuwa kule Ngorika. Na nimemheshimu sana. This is very, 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 this is a sacrifice. Kutoka hapa kuja mpaka Nairobi, na huwa anafika mbele ya watu wote. Mimi hata nafikiria leo tutamrudishia fare yake kwa sababu ya kujitolea. Na pasta wetu wa Kilifi, pasta wa Mombasa, pasta wa Mtwapa, Changamwe, mnafikanga mapema. Hata najua hata nyinyi mapastors wa Nairobi mmeaibika karu. Mane mwasonoka Kimani. Ma Douglas ni wasonoka. Unalipa gani kutoka Tugato North mpaka headquarter? Huwezi maliza dakika, huwezi maliza 1 hour. Lakini pastor mwenye anatoka 4 to 7 hours anafikanga mbele yetu. Mane twasonoka. Mafiu melima ni twasonoka. Na huyo Pastor Peris tukimaliza ibada tunamalizanga wakati mwingine saa 10 kuordain mtu. Na ndio maana hata nimekosa haraka mimi. Ni sawa hata kama nitalala nitatoka kesho, sina shida. Sababu tunamalizanga saa 10, saa 11. Anaingia basi kurudi hapa. This is a sacrifice. This is a sacrifice. Na mimi nimemheshimu sana kwa sababu hii ni kujitolea. This is now what we call gospel. Hii ndio tunaita kuitwa. Praise the name of the Lord. Hii ndio tunasema ameitwa, na huu ni mwito, kwa sababu safari ya kutoka hapa na anakuja mpaka Nairobi. Actually nilikuwa naambiwa hata.